Nasikia likinifurahisha sana sana, na ninataka niwashirikishe, maana ninatamani hivi ya kwamba kila mmoja wetu ajue ya kwamba kama vile ndugu yetu ametuanzisha, ijulikane hivi ya kwamba kunaye Mungu ambaye ana uwezo na Mungu ambaye anaweza kutuponya na Mungu anaweza kututetea na anaweza kututendea mambo makuu tukiwa katika shida. Amen. Huyu Mungu ni wa kuaminika, ni wa ajabu. Na ninataka siku ya leo nitumie tu wakati mfupi na nipongeze hawa watu wetu ambao wametuongoza, wapendwa hawa, maana wametumia wakati vizuri sana, na nataka niwashirikishe nami kwa ufupi ili ya kwamba tuweze kuwa na wakati wa kutosha. Nataka niwaletee neno katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 na mstari wake wa 36. Fungua hapo, tutatumia Kiswahili. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 na mstari wake wa 36. Kuna neno hili ambalo nataka nikuletee na nitalieleza kiasi ya kwamba uelewe, maana kile kilicho cha muhimu katika neno la Mungu ni kujua kuielewa na kujua kuitumia. Maana usipojua kuitumia neno la Mungu itakuwa tu unajua iko kwa kichwa yako, iko kwa pengine hata katika mawazo yako na iko kwa kinywa chako, lakini neno likose kukusaidia. Na ninatamani ya kwamba neno hili la Mungu liwe la muhimu kwako na la kukusaidia. Nitasoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 na mstari wa 36. Nasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Maneno haya wapendwa, ni mazito sana ya mtumishi wa Mungu Eliya, maana alikuwa ametatizika kwa sababu ya kuona watu ambao hawakuwa wakimwamini Mungu na wakuwa wakijua kwamba Mungu ana uwezo. Na sisi hivi sasa tumesema ya kwamba tunaye Mungu aliye na uwezo, tunaye Mungu ambaye anaweza kutuponya, tunaye Mungu anaweza kusimama pale ambapo tuna taabu na atutatulie ile shida, atuondolee ile shida. Na kwa hivyo Eliya aliona watu ambao hawakujua hii, na wakati mwingine akawaona wakisitasita ya kwamba hawamwamini Mungu. Ni hivyo ni kusema walijua kuna Mungu na walijua kuna Mungu mwingine ambaye alikuwa akiitwa Baali, na huyu Baali yeye walimuona kama ni Mungu na kama ana uwezo, mpaka Eliya akasikia ameumia sana. Na shida kubwa ilikuwa hivi katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 16 na mstari wake wa 30, ili nikuletee habari hii kamili. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Hiyo shida ilikuwa inaanza pale, maana huyu mfalme Ahabu mwana wa Omri alifanya mambo ambayo yalionekana mabaya sana, na ya kwamba hata wale wengine waliomtangulia hawakufanya hivyo. Na ni nini ambayo alifanya? Alifanya hivi, alimsujudia Baali na kumtumikia. Yeye aliona Baali akiwa mkuu na alitaka pia kumtumikia huyu Baali. Na mstari wa 32 ambao nimeruka ili wa kwanza niende 30 na kwanza niende 32, nasema hivi: akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali iliyojenga aliyoijenga humo Samaria. Kwa hivyo kwa ufupi ni kusema nini? Yeye alienda kule na akajengea huyu Baali madhabahu huko Samaria. Na hivi ni kusema alifanya nini? Alienda kinyume Cha Ahabu huyu Eliya, maana aliona Ahabu ajui kila anachotenda na aelewi na huyu Mungu, na anaonekana anataka kufuatana na nani? Na Baali, ambaye kutegemeana na Eliya, Baali alikuwa ni Mungu ambaye hayuko na ya kwamba hakuwa na uwezo. Biblia inatuambia ya kwamba huyu Mungu ni Mungu aishie, sio Baali ambaye aishie, aishi. Na kama Mungu aishivyo, haya ndiyo maneno ambayo ilitoka katika kinywa cha Eliya: umande au mvua hautanyesha mpaka nitakaposema. Alipoenda kinyume chake alisema hivyo ya kwamba mpaka nitakaposema haitanyesha, maana alienda kinyume cha Mungu. Lakini kusema hivyo ilikuwa ni mbele ya mfalme, si mbele ya watu wa kawaida. Na kwa hivyo Mungu alimfuatilia akamwambia Eliya, jifiche, potea, hama, enenda, maana huyu Ahabu atakutenda mambo yasiyo mema. Mungu akamwambia ondoka, uende ukajifiche. Eliya akatii. Baada ya wakati mrefu, kile kijito cha kule Kerithi ambao alikuwa ameenda, nawaambia hivyo kwa sababu mnajua habari hii nzuri, lakini kile nataka ushike ni tutafanya nini na huyu Mungu, tutafanya nini na huyu mmoja ambaye anaishi na miungu ingine iko, na kuna vitu vingi watu wanaamini na wanasahau Mungu aliye na uwezo. Na kwa hivyo akaambiwa ondoka, uende ukajifiche, maana Ahabu atakuonyesha vibaya. Na basi akaenda kakaa Kerithi, lakini kile kisima kikakauka, na ndiposa akaelezwa kuenda Sarepta kwa mama mjane. Na naenda nikirukaruka hili ya kwamba tufike mwisho uanze kujiuliza nifanye nini kama mimi nikiwa kama Elija. Na katika mstari wa 12 hadi wa 14, na sijui hiyo microphone angepata ili ya kwamba aweze kutusomea, maana wakati mwingine nataka nisisome all through, nataka waambiwa angepata hiyo microphone hiyo ndugu yangu ili aweze kutusomea ya kwamba Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 12 hadi wa 14. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 12 hadi 14. Tusomee tafadhali kama tufika pale.
Inasema hivi: naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami nitaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Pale ni kule Sarepta. Sarepta alipoenda akampata mjane, alimuona akamwambia, nisaidie na maji, nimetembea sana, nasikia kiu. Maana alikuwa ameenda kwa siku nyingi bila kunywa maji, maana kisima kilikauka pande ile nyingine. Na basi huyu mwanamke akamwambia, nitaenda kukuletea. Alimwahidi, maana aliondoka na akaenda, lakini katika kwenda kwake akakumbuka, akamwambia na hata mkate niweze kula, maana alikuwa amepata njaa. Na verse 24, baada ya kuitishwa mkate alisema nini?
24. Mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu.
Simama hapo tu. Akajua, akamwambia nimejua. Kwa nini mwanamke alisema hivyo? Maana alipoambiwa enda kaniletee maji na kaambiwa hata mkate, alimwambia hatuna chakula na hata kile kiko tunakula na mtoto wangu na tukae na tufe. Lakini baada ya kuenda, kichwa cha ujumbe wangu ni na ijulikane ya kwamba kunaye Mungu. Na huyu mwanamke baada ya kukiri hiki, nyinyi mnajua mambo yaliyotendeka. Alienda kaleta chupa, akatafuta, akapata mali, akaendelea na mafuta kwa wingi. Tumehubiri hiyo na tunaijua vizuri, lakini tusonge mbele kidogo, ya kwamba baada ya hiyo huyu mwanamke alipata mtoto. Baada ya kuwa na ule mtoto, si mtoto akaenda akafa.
Na mwanamke akashindwa, je, umekuja? Ni kama aliona huyu mtumishi wa Mungu amekuja kwa bahati mbaya, na akiwa pale akatumana ya kwamba mtoto ameaga. Na basi Eliya akajua. Alipofika alichukua mtoto ule na akaenda na yeye kwa nyumba yake. Alipoenda kwa nyumba yake alifanya nini? Tasoma ujue ya kwamba aliweka mtoto juu ya kile kitanda, akajinyosha juu ya mtoto na mtoto akaamuka. Alipoamka, ili nisiingie katika habari hiyo sana, alipoamka alimletea ule mama, na ndiposa akakiri maneno haya, akasema sasa nimejua. Maana aliona ya kwamba amefanya kitu huyu mtumishi, na mimi lililo ndani ya moyo wangu ni hili ya kwamba na ijulikane kwako wewe kama Mkristo, ijulikane ya kwamba unamwamini Mungu aliye na uwezo, kama Eliya ambaye alimwamini na akaambia Ahabu, ijulikane ya kwamba mvua haitanyesha. Na hata alipoenda pale, maana alienda akaenda mpaka wakapatana na Ahabu katika pale wa mlango wa 18 wa Wafalme. Nafikiri ukisoma hapo utaweza kupata mambo mengi, lakini usikie kuna mtu alikuwa anafanya kazi kwa nyumba ya Ahabu, Obadia, ambaye alikuwa amempenda Mungu na mtii Mungu. Na huyu mtu wakati aliona ya kwamba Ahabu apendi watu wa Mungu wa kweli, alificha manabii 150 hapa na 50 wengine pale, na akawa anawapatia chakula. Lakini wakati ukafika, nyasi pia ikakauka kabisa, na akatuma Obadia akamwambia Obadia, enda kule uende ukatafuta kama tunaweza kupata chakula. Obadia kwenda akapatana na Eliya, akamwambia Eliya, lakini alimchukua kama yeye ni mtumishi, hata si wa Ahabu. Alimuita bwana wake, aliita Eliya ya kwamba yeye ni bwana yake, ya kwamba yeye ni mkubwa yake, na akamwelezea kwamba ameficha watumishi wa Mungu, na akamwambia enenda ukaambia Ahabu. Akamwambia, sasa wewe unataka nife, usinitume kwa Ahabu. Akamwambia no problem, nitaenda kumtafuta leo leo. Na maana Biblia inaniambia hivyo katika Wafalme wa pili, wa kwanza 18. Hebu tusome mstari wa 9, Wafalme wa kwanza 18 mstari wa 9, nikuonyeshe pale ambao Obadia aliongea na Eliya. Akasema hivi, akamwambia, nimekosa nini hata unitie mtumishi wako mikononi mwa Ahabu aniue? Nimefanya nini? Kwa hivyo anasema yeye ni mtumishi wa nani? Hata si wa Ahabu, lakini mtumishi wa Eliya. Kwa nini unaniweka kwa mikononi mwake? Basi katika mstari wa 15 anamwambia hivi, Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo, ili iweze kujulikana ya kwamba kunaye Mungu aliye na uwezo, Mungu ambaye anaweza kutuokoa katika shida zetu, ambaye anaweza kufuatana nasi, kama vile Yona alisema ya kwamba hata nikienda mauti, kule kwenye mauti ananitengenezea hata kitanda. Ni kusema ya kwamba Mungu yu pamoja nami hata kule. Na kwa hivyo yeye alienda kwa Ahabu yeye mwenyewe, na alipofika katika mstari wa 16, nataka tuangalie mstari wa 16 pale tulipo tukisoma 16, inasema basi Obadia akaenda zake amwone Ahabu, akamwambia. Naye Ahabu akaenda kumlaki Eliya, maana Eliya alisema ninakuja leo. Na kwa hivyo aliondoa ule uoga ambao tulikuwa tukiongea juu yake asubuhi, aliondoa ule uoga, akamwambia nitamuona leo. Na mstari wa 14 unasema naye akajibu, maana mstari wa 17, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, Maana Ahabu nini? Eliya ameenda, Ahabu amemwona akija, akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishi wa Israeli? Mstari wa 18, naye akajibu, si mimi ninayewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mumeziacha amri za Bwana, naye amewafuata nawe umewafuata Mabaali. Hiyo miungu ya Baali ndio naita Mabaali. Basi Elija alikuwa mwenye kujua Mungu vema, na ninatamani ya kwamba ndugu, dada, mimi tumjue Mungu vema na tuweze kusimama hata mbele ya Ahabu za ulimwengu huu, mbele ya mambo ya shida katika dunia hii, na tusimame mbele yake na tuizungumzie kama vile huyu anazungumzia Ahabu. Katika mstari wa 19 Eliya anaonekana sasa amepata mamlaka zaidi, anamtuma Ahabu, anamwambia nini? Nisomee ndugu yangu.
Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli.
Aende awalete, awakusanye, ili aweze kuonyesha kunaye Mungu anaishi, kunaye Mungu mwenye nguvu, kunaye Mungu anaweza kutenda yasiyo ya kawaida. Na hiyo natamani ndugu na dada yangu uweze kujua ya kwamba tunaye Mungu ambaye anatenda mambo ambayo si ya kawaida. Amen. Anayatenda mambo ambayo sio ya kawaida, na asipotenda mambo ambayo sio ya kawaida, basi hatutajua yeye ni Mungu. Na ndiposa yeye Eliya alikuwa na nguvu za kuambia Ahabu na wale watu wengine wote ya kwamba anataka ijulikane, ijulikane na watu hawa. Nami ninatamani hivi na niweze kumtambua huyu Mungu, ijulikane kwangu na wewe uweze kutambua huyu Mungu, na ijulikane kwako na ulimwengu wote ujue kunaye Mungu, na waweze ijulikane kwao ya kwamba huyu Mungu anaweza, kwa sababu utamwamini, nitamwamini na atatenda mambo yasiyo ya kawaida. Ninafikiria hivi katika maisha yangu, nimekutana na mambo ya kunitisha wakati mwingine. Niliwaambia Jumapili iliyopita, sijui ni gani, ama niliwaambia ya kwamba kuna wakati nilitishwa na simu kiasi kikubwa, na hii kwa mara moja, na hata wakati mwingine nikatishwa nikiwa huko nyumbani kwetu, huko Eastern, nikatishwa na simu na nikaambiwa, nasikia vile tunachinja watu, nasikia vile mbwa inabweka. Na wakati mwingine tunaweza kutishika katika maisha yetu, na Ahabu alitisha Eliya kiasi kikubwa sana, na hata Jezebel alimtisha Eliya, au hata watumishi wengine wa Mungu wa general walitishwa, maana walionekana wanaweza kutishika. Lakini natamani hivi, hata Ibilisi akiona ya kwamba unaweza kutishika, je, si mnakumbuka ya kwamba ili aseme mambo haya, sio kama turudi pale nyuma, ili mambo haya ni pale 18, lakini mbele ya hiyo Eliya anaona alisema aitiwe manabii wote, na walipokuja alifanya nini? Alisema sasa njooni, maana aliitisha bull mbili, ng'ombe mbili, akasema ya kwamba nyinyi yenu mkatekate na mtengeneze pahali ya kuchinjia na muombe Mungu alete moto kutoka mbinguni na uje uchome. Na akawaambia fanyeni hivyo. Wakaanza asubuhi, na asubuhi wakaendelea kuita huyu Mungu wao, na akawadhihaki akiwaambia, kwani Mungu wenu asikii? Amelala? Ameenda wapi? Na akawadhihaki mpaka afternoon, mpaka alipokuja, ndiposa na yeye akasema basi mwekewe yangu, na akaambia watu karibieni ili muweze kuona. Na hapo ndio alifanya maombi, Na hayo maombi ndio ninaangalia, ndugu na dada yangu, ya kwamba alisema nini? Rudi hapo nyuma ndugu yangu, rudi hapo nyuma kidogo, 30, hebu 30, before 36, pale pale wanaitana, rudi hapo nyuma pale wanaitana 18 first, Wafalme wa Kwanza 18 hapo juu kidogo, kabla hajasema hivyo.
37. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
Alafu
Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Akaitana juu mbinguni ya kwamba Bwana udhihirishe, uonyeshe, maana alikuwa anajua anaye Mungu wa kweli. Nataka kusisitiza na kukuhimiza wewe mpendwa, ambao wakati mwingine umeomba kama ni kawaida na wakati mwingine umefanya mambo kama ni kawaida, lakini nataka niseme hivi, Mungu wetu si wa kawaida. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ana uwezo, anaponya, anabadilisha mambo na anaweza kujidhihirisha na atende mambo makuu. Amen. Hebu niwapatie mfano ya kwamba siku moja niliona watu wamepita pita hapo kwetu sana, na nikasema ninatamani ningeweka fence pale na niweke ingine hapa, watu wasiwe wakipita hivi saa yote, wanaenda sijui wanaenda mto, na wengine hakuna mto wanaenda ni kutafuta kama kuna kachakula pande ile, na alafu wanachomoa na wanaenda, na nikasikia kama naumia katika moyo wangu. Alafu recently hiyo mambo hivi ilitoka, tulikuwa tumeweka, kuna fence ilikuwa imewekwa hapo na watu wengine, lakini ikapasuliwa. Nikakaa hivi nikasema sitauliza, lakini recently niliona mtu anakuja na makaratasi nyeusi, na pale ambapo nilitamani fence iwe, akaenda akaanza kufunga mawaya na kuweka makaratasi, anataka kufunga sasa watu wapitie hapo, na akaenda kuweka kanjia. Na nikasikia ndani yangu nikikumbushwa hivi ya kwamba huyu Mungu yeye hutenda mambo mradi tu tumtegemee na tungojee. Nikasema wow, wamefunga na karatasi ambayo mtu anaweza kuja na kisu na akate, lakini niliomba kitambo na nimekaa nikisema nitafanya, nitafanya. Sasa imekuja imefanywa, kwa sababu huyu Mungu anaweza kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Unakuja na karatasi unafunga na unaenda unaweka mlango. Nikasema wow, nimekaa nikizunguka, nimekaa nikishangaa, nitafanya nini? Nataka kusema hivi ndugu na dada yangu, ya kwamba huyu Mungu ana uwezo mkuu, ya kwamba moto ulitoka juu mbinguni baada ya yeye kuomba na baada ya kusema Mungu dhihirisha, onyesha nguvu zako. Si kwamba nijionyeshe kwangu, maana mimi nakuelewa Mungu, ninajua unaweza, lakini onyesha watu hawa. Ni kama vile Yesu aliomba na akasema nini? Watu naomba namna hii ili waweze kusikia na kujua. Mimi najua Mungu wewe unisikia wakati mwingi, lakini ninaomba hivi ili wawa waweze kujua ya kwamba wewe unisikia na utenda. Bwana asifiwe. Elija alitaka kuonyesha watu hawa ninaye Mungu anaweza, na ni Mungu wa ajabu, na anaweza kuteremsha moto kutoka juu mbinguni. Kila mmoja alishangaa, hakika, maana hakuitana sana, moto ulikuja na ukaramba na ukamaliza kila kitu. Ili niweze kukuletea habari na mfano mwingine ya kwamba si zamani sana, si zamani sana, ndugu fulani mchungaji alibodi matatu kitaka kwenda upande wa Buruburu, na matatu inahitajiwa kupita hapa na iende mpaka anaitwa nini, Caltex ndio iende hivi, lakini kufika hapa Kariobangi akaamua anaenda hivi, akitaka kuteremka hivi Huyu mchungaji akasema, "Ah, unapeleka gari wapi wewe? Si nilisema ninaenda Caltex, unaenda wapi? Driver ski." Alisema kitu kibaya. Alimwambia, "Ambia mama yako." Mchungaji akakaa hivi akasema, "Ngai, ngai, ngai." Akainama. Akasikia atoe machozi, akasema sitoi. Kaambia Mungu, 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 Mungu wangu nisaidie. Maana hajui aseme nini, na ameambiwa aende akauliza mzazi wake. Watu wengine wakasema, "Wewe huwezi kwenda kutandika hii driver, unaongea namna gani? Si ndio utandike." Kainama akasema, "Mungu nisaidie." Wakiteremka kidogo, kabla hajavuka mto, wale watu walichemuka, wakamwambia driver, huwezi kuenda. Yeye alikuwa akiinama, driver alitandikwa, walifunjafunja vioo vya gari na wakatoka wakaenda. Yule mchungaji ambaye alikuwa anatusiwa akabaki hapo na yeye. Akaenda akamwambia, "Pole, pole, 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 pole." Huyu anamwambia, "Asante." Karudi akamwambia, "Na unaona ulikuwa unanitusi, na watu wote sasa wameenda, mimi tumebaki na wewe." Akamwambia, "Acha nikupeleke huko kule ulikuwa unaenda." Nataka kusema nini, ndugu na dada yangu? Tunaye Mungu wa kututetea hata wakati ule ambao mambo yameenda vibaya, hata wakati ule kazini mambo yameenda vibaya, wamegeuka, wana miungu yao, wana nguvu zao, wana pesa, wana uwezo, wanafanya mambo vile wanavyotaka, lakini kunaye Mungu ambaye ni Mungu wa Eliya na ambaye alisikia Eliya akimwambia, ionekane na ijulikane na watu hawa ya kwamba wewe una uwezo na mimi ni mtumishi wako. Huyu mchungaji hakujua afanye nini. Pengine wewe ndugu na dada yangu, wakati mwingine watu wamekuonyesha kidole tu, we unashika hii mkono unasema naweza kuuma hii kidole au nivunje, nikuvunje hii mkono, maana hautaki ijulikane ya kwamba kunaye Mungu anaye uwezo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Tunaye Mungu ambaye anaweza mengi na anajua kutetea watu wake. Kwa hivyo wakati mwingine hata usijitetee, na uchukue mfano mzuri wa huyu mpendwa. Pengine one time naweza kumleta hapa ashuhudie. Maana aliniambia hata mimi nikasema, ati ukaambiwa nini uende ukaulize mzazi na hapo nyumbani? Na unajua si mzazi yake, si baba yake, mama yake, hata akaulize mama yake. Akashindwa nifanye nini? Hawezi kuongea. Kwa sababu ya nini? Anajua mimi ni mchungaji najulikana. Najua sisi tunajulikana, hata si wachungaji peke yao, hata wengine ni Mkristo wa kawaida. Utasikia watu wakiwaambia tunakujua. Wakati wa kura nimeenda, ninaitwa na watu, "Mchungaji, enda upigie nani kura." Kaibi nasema, "Surely, huyu ni nani ananiita mchungaji?" Jana tulienda na yeye pahali. Huyu akasema, "Pole, nilisikia ulipitia hapa na nikasema nimekosea mchungaji." Tukaulizana, alinijua lini kwamba mimi ni mchungaji? So watu wanakujua wapendwa, wanakujua, na ni vizuri wajue ya kwamba unamtumikia Mungu aliye na uwezo, Mungu aliye hai, Mungu ambaye haendi likizo na haendi halali. Maana wale wa mabahali waliambiwa nini? Simumuite, pengine amelala, pengine anaweza kuamuka. Mwiteni, pazeni sauti. Tunaye Mungu wa ndugu, tunaye Mungu wa dada. Bwana asifiwe. Tunaye Mungu ambaye anaweza kututendea. Ninyi niwaambia wakati mwingine ambao nilitishwa na mtu, alitisha, kanitisha, kanirushia mawe, kanirushia. Nashindwa nifanye nini? Lakini baada ya kufanya hivyo, The following day, sijui alienda wapi, alikanyagwa na watu, akafunjwa funjwa meno. Kwa hiyo nikasema, woi Mungu wangu, huyo msichana nitampata aje? Nikaenda kumtafuta nimwambie pole tu, kwa sababu amekanyagwa, amefunjwa funjwa meno. Na nikamwambia hebu nione kama, nikamwambia fanya hivi, enda pahali fulani uende usaidiwe. Na today we are good friends. Lakini kikumbuka siku hiyo ninasema hata hivyo sikumrushia jambo. In fact alikuwa anarusha mawe, nilikuwa nashindwa kama yeye ni wazimu, na kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na wazimu sikuwa na wasiwasi sana. Nikasema huyu inaweza kuwa ni wazimu inamsumbua. Kwa hiyo wakati mwingine kabla huja react ukumbuke kunaye Mungu, na ni vizuri ijulikane anatetea na anaweza. Amen. Yeah, hata kama ni kazini, usipigane na watu. Wewe ni Mkristo. You have got a mark of a Christian. You are known. Neno la kwanza watu kuitwa Wakristo ni wale wafuasi walionekana wakiwa na tabia ya Kristo na wakaitwa Wakristo, vile tunaita Wakamba, Wakikuyu, Wajaluo, Waluya, Wakisii, Wakristo. Basi ikawa namna hiyo, na ijulikane kwa sababu ya kuongea kwako na kwa sababu ya kutenda mambo, na ya kwamba usijitetee sana. Wacha tu ijulikane ya kwamba kunaye Mungu ambaye ana mfano mzuri sana. Kwa hivyo unapopitia barabarani, unapokaa na majirani, unapokaa na jamii, hata kule kazini, hebu ijulikane ya kwamba kunaye Mungu ambaye ana uwezo ya kwamba hata kama saa ile umetishika na mambo hali, unajua sasa hivi ninajua kuna watu ambao hata hujui biashara itaendelea namna gani. Kwa sababu ya nini? Vile kulivyo. Lakini we have got an able God. Amen. Tuna Mungu ambaye ana uwezo. Na usishtuki hata kama mambo ikiwa namna gani. Na ndiposa hata asubuhi tulikuwa tunajifunza katika Bible study ya kwamba kuna stages tunaenda saa ile tumetishika na tumesumbuka sana, na hizo stages tukikubali kuenenda nazo zitatutupa katika shimo fulani, na hii shimo kutoka pale ni kazi ngumu sana. Na ndio sababu tunasema ya kwamba tukianza wakati ule mwingine tutaangalia ili tuone by any chance kama umetupwa na hali hii katika shimo hiyo utatoka namna gani, maana kuna njia ya kutoka. Na kwa hivyo hata hivi leo nataka kusisitiza, hebu ijulikane wapendwa, ya kwamba kunaye Mungu ambaye unamtumikia, kunaye Mungu ambaye unampenda, kunaye Mungu ambaye ukulinda, kunaye Mungu ambaye ni mponyaji wako. Ijulikane na ya kwamba wewe sio mtu wa kuanza kusema nitafanya, nitafanya, utaniona. Si wapendwa, mnajua ule dada ambaye alikasirika na mwingine akamwambia, hakika fulani unaweza kuongea hivyo na mimi wewe? Mimi story nasikia, sina habari ya hiyo mzuri, lakini alisema, unafikiri mimi kwa sababu ni Mkristo siwezi kutandika? Acha niweke huyo Yesu chini nije, utanijua. Alivuka barabara? No, alienda na hasira na akapigwa na gari akaaga, lakini alikuwa ameweka Yesu chini. Usiende kujitetea, usipigane na watu, hata afadhali ufanye kama huyo ndugu, maana ameambiwa aende kaulize mzazi ataenda huko namna gani, na kainama, lakini karibu atoe machozi. Aliniambia karibu nitoe machozi, lakini kajikasa nisitoe machozi. You will meet people, utakutana na watu na unaweza kupitisha njia nzito, lakini heri ijulikane unaye Mungu. Sio kwa nini nazungumza namna hiyo, sijui, siwezi kuambia kwa nini, lakini nasikia ikiwa nzito ndani yangu ya kwamba kuna watu wengi wanapenda kujitetea na kusema jaribu uone, na ni ndugu na ni dada, na naweza kuzungumza maneno, jaribu uone, eh. Lakini hapa haujui ya kwamba unapigana na Ahabu Ambaye Mungu wake na miungu yake ni Mabaali. Anapigana na wewe, lakini ndani yake ana Mungu, na Mungu wako ana uwezo. Mungu wako anaweza kukushindania hata wakati ule umepumzika tu, umelala na umetulia na umeketi, au unataka kulia kama huyu mchungaji anasema, nifanye nini mimi sasa? Nimetusiwa, mimi ni mchungaji, nikianza kuongea watu wananijua, nikianza kupigana itasemekana mchungaji amepigana. Mungu nisaidie, nisaidie. Alisikia vita, maana Mungu ni Mungu. Amen. Usijipiganie ndugu na dada yangu, usijitetee sana kwa majirani, hata watu wa jamii, hata marafiki wanageukanga watu marafiki. Na unajua hata sasa hivi wale watu ambao wakati mwingine kama tuseme wale ambao tumesikia wamekuja kuitwa na kwenda kutupwa huko River Yala, wakati mwingine haupelekwi na watu ambao hawakujui, wanakujua na wanakubeba. Mkiongea unaenda unarudi, unaambiwa funga mdomo, funga mdomo. Nilikuwa na dada yangu siku ingine pahali last month, jamaa akatuambia, mimi isipokuwa ni Mungu tu, isipokuwa ni Mungu tu, ningekuwa nimekufa. Kwa nini? Watu walinivamia, walikuja wakanichukua na nikapelekwa kichakani, nikaenda nikasumbuliwa, wananiuliza maswali na jibu, naambiwa leo wewe unaenda leo, na nikaambiwa niombe ili niende. Nikamwambia basi nipatie nafasi. Akaomba, akazungumza na Mungu, akamwambia wewe unajua mimi sina makosa na kwa hivyo unisaidie. Wakienda kumaliza hivi, wakasema tunataka kumaliza yeye, lakini walifanya mambo mengine, wakafunga kamba wapi? Na wakasema wanataka kunyonga yeye, na wako hapa nyuma ya gari, lakini haikutendeka. I cannot give you the details, siwezi kukupatia details, lakini wakasema haiwezekani, wachana yeye. Lakini the process, watu wengine wakaja wakasema tuache kwanza, hivyo wao wakaondoka. The last ones ambao walikuja wakasema tunataka tujue, wakaambiwa hapa tuko na mwizi na tuko na mkora mbaya sana. Akasema mwizi na mkora mbaya, akasema acha tumuone. Kwenda kuangalia, akasema aja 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 aja, akamuita jina, akamuita fulani, ni wewe? Mwambia eh, wewe ni mwizi. Yeye akaenda akamwambia hakuna, huyu hamwezi, si mwizi. Hata kama mnasema ni mwizi, si mwizi. Huyu mtu mzuri, maana aliomba na ikajulikana. Maana mwisho alisema ya kwamba huyo Mungu wako amekuokoa. Na wewe dada na wewe ndugu, nataka kusema hivi, huyu Mungu wako unayeamini anaweza kukuokoa. Amen. Yes, don't be scared. Ati kwamba mambo yatakuwa hivi, itakuwa hivi. Never, never, never. We have got a powerful God. A God who can hear and do things. Sio kama bahari, Mungu ameabiria mabahari. Ah ah. Sio huyu. Huyu hapana. Huyu wetu anasikia. Masikio yake ni wazi kutusikia na anaweza. Nataka tusimame ili tuombe, maana najua hivi wengine wetu wanaweza kuwa wamepita katika mambo mazito, na wakati